Wanamsikilizaga ni mara ya pili sasa. Kijana fulani yule wa madola. Nisikie juzi hapo nazungumzia, nasema Mbarikiwa, kama kuna watu duniani wamepata kuishi, wameipigania injili ya kweli, na alama yao inatakiwa idumu vizazi hata vizazi, kiasi unatakiwa hata ujengewe sanamu.
Popote pale ulipo Mbarikiwa Mwakipesile, naomba kunywa soda alafu nitumie namba, mimi nitailipia hiyo soda yako ambayo utakaokunywa. Mimi nakukubali sana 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 kutokana na jinsi ambavyo umekuwa ukipambania juu ya injili ya kweli. Hakika wewe ni mfano wa kuigwa. Usipoandikwa na wewe kwenye vitabu miaka ijayo watoto wakusome, basi hakika watoto watakuwa wamekosa moja kati ya mtu ambaye alistahiki kujengewa hata sanamu zaidi ya lile ambayo tunaliona posta. Mbarikiwa popote ulipo, hakika acha tu nikupe kongole zako. Hakika maua yako bwana, acha tu tukupe ukiwa mzima uyanuse, ili ujue harufu ya maua yako kabla hujachukuliwa. Hakika mimi nakukubali sana kwa hoja zako na masuala yako ambayo umekuwa ukituletea. Hakika natamani kuwa karibu na wewe ili nijifunze vitu vingi sana, kwani umekuwa ni mtu unayepigania haki sana.
Mpaka sema natamani hata siku moja nikuone, nikasema hapana, utaniona. Tukumwambia hata siku nitaka comment kwamba utaniona. Wewe weka tu namba ya simu kwa mtu huyu, ikitokea ukija Mbeya wewe njoo unione. Nikija Dar es Salaam nitakwambia tu njoo unione. Kwa sababu na mimi pia unatafuta unayetaka kuniona, unataka kuona nini? Na inawezekana unataka kuniona kwa sababu unataka kuona roho na moyo nilio nao. Sababu kwa namna moja na nyingine ndio moyo unaotaka uumbike juu yako.
Updates za mbinguni miongoni mwa yaliyomo moyoni mwa Mungu leo.
Dunia itabadilika kama wewe yaona, yatakuwa ndio mjadala. Ukienda kina Maulidi Kitenge Wasafi, si wanachambua nini, wakujadili wewe na ulivyoona. Sijui TikTok iwekwe habari yako inayoonyesha wewe unavyoona mambo. Akate huyu ashare kwa sura hii, akate huyu ashare kwa sura hii, akate huyu ashare kwa sura hii, akate. Yaani iwe mtu akiingia kwenye akaunti ya yule anaenda kukutana wewe, akiingia kwenye, kama hajakutana kipande chako anakutana na habari na kuhusu wewe. Huko ndo kugeuza mioyo ya watu, kwa sababu watu sasa wanaanza kuwa wewe. Kwanza hata kama wanakujadili kwa namna ambayo hawakuelewi, wanaanza kutafutamo ndani. Huyu anapushi vitu hivi, ni tofauti na dunia ilivyo. Yeye ana nini, anataka kiwe nini? Sijajua ni utani kiasi gani ama ni ukweli kiasi gani, lakini baadhi ya watu wakikuzungumzia hata kama ni kwa utani, wanataka tu akuze habari. Lakini ukiwa unazungumziwa kwa sura kama hiyo, unaweza ukakomaa ili kama ni utani usiwe ni utani. Wanamsikizaga ni mara ya pili sasa, hata kama kuna mara ni kama nasukumaga ili niingie pabaya, lakini kuna kijana fulani yule wa madola nisikie juzi hapo nazungumzia, nasema Mbarikiwa, kama kuna watu duniani wamepata kuishi, wameipigania injili ya kweli, na alama yao inatakiwa idumu vizazi hata vizazi, kiasi unatakiwa hata ujengewe sanamu. Mungu wetu asifiwe. Yaani katika watu kwenye hii dunia ambao wamehangaikia injili, neno la Mungu, ubinadamu, ucha Mungu ulivyotakiwa kuwa, wewe Bwana, wewe umehangaikia. Mpaka akasema natamani hata siku moja nikuone, nikasema hapana, utaniona. Ushuhudia tu kumwambia hata siku nitaka comment kwamba utaniona. Wewe weka tu namba ya simu kwa mtu huyu, mimi ikitokea ukija Mbeya wewe njoo unione. Nikija Dar es Salaam nitakwambia tu njoo unione. Kwa sababu na mimi pia unatafuta unayetaka kuniona, unataka kuona nini? Na inawezekana unataka kuniona kwa sababu unataka kuona roho na moyo nilio nao, kwa sababu kwa namna moja na nyingine ndio moyo unaotaka uumbike juu yako. Ni utani kiasi gani? Ni mzaha kiasi gani? Lakini kuna haja waweko watu wanaweza wakawa wanakuzungumza kwenye moja ya rekodi bora, yani rekodi bora.
Hangaikia jambo kwa matusi yoyote. Kitu ambacho nataka ufahamu, dunia inakuwa shape, si kama Kiingereza hicho ni sawa sawa. Dunia inatokana na kinachovuma. Kama kinachovuma ni kichafu, ni kibaya, kina makusudi mabaya, watu wote wanakuwa na makusudi mabaya, wakijua ndio ubinadamu, wakijua ndio maisha. Kama wewe unasema nina mtazamo fulani, jamii ilitakiwa ipite hapa, wanadamu tulitakiwa tupite hapa, wanadamu tulitakiwa tuishi hivi vile, ukiendelea kuomba Mungu afanye wanadamu wawe vile, hakitokei. Lazima uhakikishe unakisukuma kwenye jamii mpaka jamii inakijadili hicho. Jamii kwenye, narudia tena hapo upaelewe sana. Yaani kwenye magazeti wao wanajadili hicho, maofisini wanajadili hicho, polisi wao wanajadili hicho, mahakama zio zinajadili hicho, bunge liwe inajadili hicho, baraza la mawaziri liwe inajadili hicho, usalama wa taifa wao wanajadili hicho, serikali iwe inajadili hicho. Yaani karibu kila watu wao wanaona jamaa anapushi nini kwenye jamii, jamaa anapushi nini, anataka nini, mbona kinaenda tofauti na sisi wengine. Wawe wanajua unataka mambo yawe vile unavyoyaona, watu wapite pale unapopita, hata kama hawajaanza mchakato wa kuwa hivyo, hawajaanza mchakato wa kuwa hivyo, automatically kinavyojadiliwa, kuna wanaosema ngoja sisi tutangulie kuwahi tuwe hivyo anavyosema mtu huyu, kwa sababu kwa namna moja na nyingine inawezekana kabisa hivi anavyopambania ndivyo dunia inakwenda kuwa, na wote watakaoonekana mbele kwenye haya, hao ndio watakuwa wa kwanza kunufaika kuingia kwenye mtazamo huu. Msikie, vyama vya siasa hivi ni mtazamo wa mtu. Kunakuwa na mtu anakuja na sera ya uzalendo, tuko tayari kufa kwa ajili ya uzalendo. Kuna mtu anakuja na sera ya mapinduzi na mageuzi. Ni mtu, chama kinaanzishwa na mtu. Popote pale ufahamu, dunia hii imeharibiwa na wazo la mtu. Ndivyo Biblia inavyosema. Dunia hii imeharibiwa na wazo, lakini alikuwa wazo jepesi hivi. Jamaa lilipushi huku na kula, alienda huku kwenye redio anapush, anaenda huku kwenye chombo cha habari anapush, anaenda huku anaandika vipeperushi anapush, anaitisha vikao analipa watu anapush. Kuna watu anawapa posho anapush wazo lake. Kuna watu anawaita kwenye semina anapush. Kuna watu anawapa t-shirt anapush wazo, anapush, anapush, anapush. Mwisho wa siku wote wanaanza kuimba yena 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 yena. Lakini ni mtu aliamua kupush wazo fulani. Chochote unachokiona duniani, hali yoyote unayoona duniani imetokana na wazo la mtu. Kuna mtu hivi unavyoona mambo yako, kuna mtu anafurahi, kuna mtu anasema hivi ndo nilivyotaka.
Updates za mbinguni miongoni mwa yaliyomo moyoni mwa Mungu leo.